Ameamua kutumia ubunifu wa kipekee ili kuwavuta watoto katika elimu, ambapo awali hapakuwa na mahudhurio mazuri, lakini sasa yameshamiri, na anaendelea kuitumia taaluma yake katika kustawisha ukuaji wa ubongo wa mtoto. Mimi ni Hadija Halifa nikiwa hapa mkoani Pwani, wilaya ya Kisarawe, kata ya Mzimu. Karibu.
Mimi natumia taka, na kwenye taka nilichagua kutumia taka ngumu. Katika taka ngumu nimechagua tairi kwa sababu tairi chakavu ni aina mojawapo ya taka ngumu ambazo uteketezaji wake umekuwa pia unaenda kuharibu mazingira.
Ni kwa nini umeamua kuchagua ubunifu huu?
Mimi napenda utunzaji wa mazingira, nafanya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo katika kutunza mazingira kuna shughuli nyingi za kufanya ili kuweza kusapoti utunzaji wa mazingira. Na katika shughuli hizo mojawapo ni kudili na uokotaji wa taka na kuzirejeleza. Kwa hiyo ndo maana mimi nafanya hii ubunifu wa kutumia tairi chakavu kwa sababu narejeleza taka ya ngumu hii aina ya tairi chakavu kuwa kitu cha thamani.
Upungufu uliuona wapi katika shule hizi za serikali na ukaamua kuwekeza zaidi kuliko zile shule za binafsi?
Nimeamua shule za serikali hasa ambazo ziko maeneo ya vijijini sana kwa sababu ukilinganisha upande wa shule za serikali na shule binafsi, shule binafsi imekuwa ni kama ni kawaida katika shule zao kutengeneza mazingira ya michezo na kuvutia watoto kuja kujifunza shuleni. Lakini kwa upande wa serikali imekuwa ni kitu ambacho ni kama hakipo, ama naweza kusema hakifanyiki sana. Kwa mimi nilichagua kwa sababu katika shule za vijijini kuna changamoto ya watoto wengi kutokwenda shuleni, kutokupenda kwenda kujifunza. Kwa mimi niliona tukienda kuwatengenezea na wao mazingira haya ya michezo, itawahamasisha kupenda shule, na watakapokuja shule basi watakuja kujifunza.
Najongea katika ofisi ya walimu kutaka kujua hiki anachokifanya Aisha kinaweza kuwa sehemu ya mabadiliko kwa watoto hawa.
Katika shule mara nyingi kuna kuwaga na changamoto za utoro, kuna ule utoro wa rejareja, kuna utoro sugu. Sasa wanapashana habari, mtoto mara nyingi anapashana habari na mwenzake, yeye anakuwa chanzo cha habari. Kwa hivyo aliyeko shuleni akiona kuna aina tofauti tofauti za michezo, wanaenda kutoa taarifa nyumbani. Kwa hivyo itampa urahisi au itamfanya ashawishike kuja kuhudhuria masomo, lakini akifikiria pia swala la michezo.
Changamoto kubwa ambayo kwangu naiona ni changamoto hasa ni vitendea kazi, nikimaanisha mashine rahisi za kuweza kulichakata ile tairi. Natamani kufanya zaidi ya hapa kwa sababu tairi linatengeneza vitu vingi sana, na unaweza ukalichakata ukatoa nyaya, na hiyo nyaya ukaitumia kutengeneza bidhaa nyingine, ukatoa poda yake, ukatoa pia na mafuta. Lakini vitendea kazi hivyo sina.
Mafundi wenzie wanamtazamaje Aisha?
Nikimwangalia Aisha kutokana na mtazamo wake alionao, itakuwa ni chachu ya wanafunzi kuja shule na wapata kuwepo na watoro. Pia watoto wengi wanapenda michezo, kupitia hii michezo inaitengeneza mashuleni, kwa hiyo itasababisha watoto wafaulu madarasani.
Wapo ambao wanatamani sana sana kufanya kitu ambacho mimi nakifanya, na wapo ambao wameshanifuata niwafundishe na nimeshawafundisha. Kwa hiyo hamasa ipo na nafurahi kuona watu wanahamasika kupitia kile kitu ambacho nakifanya. Yaani nafurahi sana mtu anaponiambia na mimi natamani kufanya kama wewe, natamani kujifunza, kwa sababu kuna kipindi pia huwa nawafundisha wasichana wenzangu. Wapo ambao tayari nishawafundisha, lakini wengine hawajapata nafasi ya kuanza.
Ni binti ambaye ana maono ya mbali sana. Kwangu mimi nimeona pia kama ni fursa, nimejifunza vingi kupitia kwake. Yaani haijalishi kwamba ananizidi umri, lakini ni binti ambaye ana mawazo makubwa na mapana, yani ana vitu vingi anavyotegemea kuvifanya.
Natamani kufikia shule nyingi sana, hasa shule za vijijini, na niwatengenezee michezo mingi ili kuleta hamasa katika swala la watoto kujifunza.
Unaweza kutengeneza vipi kesho ya wasichana wa leo?
Napenda kuzungumza na wasichana, napenda kuzungumza na watoto wa kike. Kitaaluma mimi ni mwalimu. Kwa hiyo kwa kupitia ninavyozungumza na watoto hawa wa kike, najiona kabisa ninabadilisha, naweza kusema maono ya kwa watoto wa kike, kwa sababu unakuta mwingine hajui hata yeye ni nani, anapaswa kufanya nini. Lakini ukizungumza naye ukamjenga, unambadilisha, kuna kitu unakiweka ndani yake. Lakini pia kupitia kazi yangu hii, nakutana na wasichana mbalimbali tunapozunguka kwenye jamii, ama ni wa rika langu, ama wadogo, wakubwa, pia tunaweza kuzungumza. Msichana ama mwanamke unatakiwa kujitambua wewe ni nani, una nafasi gani, unafanya nini. Na ukijitambua, ukajua thamani yako, utaitengeneza kesho yako nzuri.
Hebu tazama, msichana anayetumia taka ngumu ili kuwakutanisha watoto pamoja na kujenga ustawi wao. Lakini hajaishia hapa tu, anaendelea kuwakutanisha wasichana na kuwapa elimu mbadala ili wajitambue wao ni kina nani. Mimi ni Hadija Halifa, niko na kwa pamoja tunasema msichana jitambue.
Aisha Daudi.
Kwa heri.